Tumeshinda na shuhuda moja. Shuhuda hii nashuhudia kwa ajili ya baba wa mtoto wangu. Yeye alilazwa hospitali Kigamboni ICU. Ana kama wiki mbili yuko ICU, hajui anayoingia wala anayetoka. Basi mimi nilivyopata simu ya taarifa kama mzee kule anaumwa, nilipigiwa simu hiyo nikiwa kanisani kwa mama, baba huku anaumwa, hii wiki ikiisha itakuwa ya pili. Nikasema kwa nini hamkunipa taarifa mapema? Akasema tulikuwa tunasubiri kwanza tuone labda wiki moja tatizo linaweza likaisha. Basi mimi nikawa kwenye ibada. Tulivyokuwa kwenye ibada, mtumishi akatupa matunda ya kiroho. Mimi tunda niliopewa, nilipewa epo, nikalipokea. Tumesali, ibada ilivyoisha akasema haya matunda ni ya kiroho, kama una mgonjwa unaweza ukampa, na we mama mwenyewe kwa matatizo yako mbalimbali unaweza ukalitumia hilo. Nikasema sawa. Mimi lile tunda sikulitumia, nikalibeba vizuri, nikarudi nyumbani nikalala. Alfajiri mimi nikatoka kuelekea hospitali Kigamboni. Nilipofika hospitali nikampigia simu kijana wangu, akatoka kule odini akanifuata pale nilipo, tukasimama pembeni, akanisalimia, vipi hali ya mgonjwa? Akasema mama, ngoja kwanza nikimbie nikachukue matunda. Nikamwambia hapana, usiende, mimi matunda ninayo, na tunda hili hapa nimelibeba epo, ili tunda litakuwa zuri sana akipewa, Mwenyezi Mungu atamsaidia. Akasema basi mama, ngoja niongeze mengine. Nikamwambia akachukue tikiti tu, kipande cha tikiti kachukue. Kweli akakimbia akachukua vipande vya tikiti viwili akarudi pale. Nikamwambia sasa vile vile na mafuta ya upako, itabidi ili tikiti kabla kuenda ndani tulipake kabisa, na ili yepo tulikate, ili ukifika kule utaanza zoezi la kumlisha. Akasema sawa. Tukapaka mafuta tikiti na lile tunda nikakata vipande sita, upande huu vitatu na upande wa pili yake vitatu. Basi tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani kweli nimemkuta hali yake sio nzuri, amelala pale, yani kwanza hajui tu huyu nani huyu nani. Nikamwambia kweli hii ndio hali iliyokuwepo eh. Nikamwambia hebu jaribu kusema naye kwanza. Akasogea, akaita baba baba, akaitika, akamwambiaje, akapeleka lile tunda la nani tikiti, akampelekea mdomoni lile tikiti, akatoa ulimi akalamba. Alivyolamba akajinyanyua shingo, alivyonyanyua shingo akamsogezea, akaanza kukata lile tikiti kukula. Sasa alivyokuwa anakula, wale watoto wakawa wanashangaa, wanasema hiyo jamani, ndani ya wiki mbili, yani leo ndo anakula tunda. Basi akala haraka haraka sana, lile tikiti likaisha, akachukua lile epo akampa kipande, akachukua ile kipande alivyokuwa anakula, akainuka akakaa anakula kile kipande cha epo, akanyanyua mkono akamwambia naomba, akampa tena, akatumbukiza mwenyewe kwenye mdomo. Watoto wanashangaa tu, akala lile tikiti amekula, hatuja kipande cha tatu anataka kumpa, akachukua huu mguu wa kulia akapiga nne. Watoto wakasema jamani, yani kweli. Basi akapiga nne yake, wakawa wanamweka vizuri, kwa sababu alikuwa tayari ana mpira wa mkojo ulikuwa umewekwa chini kwenye beseni pale. Basi akapiga nne, akamaliza kile kipande cha tatu. Tumekaa tukasema huyu sasa, kwa sababu nimwambia upande mmoja ale huyu na upande mmoja ule mwenyewe utakusaidia kwenye shida zako. Alivyorudisha huu mguu huku chini, akapiga tena mguu huu mwingine, akamwambia naomba hilo tunda nipe. Nikamwambia mkabidhi mikononi mwake. Akamkabidhi kwenye mikono yake, akaanza kula lile tunda, amekula mpaka amemaliza. Nikamwambiaje, je, una maji? Akasema yeye maji yapo. Nikamwambia mpe anywe. Akachukua maji, tukupe maji? Akasema ndio. Akampa maji akanywa sana. Ngoja mama asinywe sana maji huyu ajala. Nikamwambia mwache anywe. Akanywa maji akamaliza. Nikamuuliza toka wiki mbili zote sisi hajawahi kunyanyuka toka amelazwa? Eh. Hii miguu hata kushuka haijashuka. Nikamwambia sasa hebu msogeze ili miguu ishuke chini, akanyage chini. Kweli akamsogeza, miguu ikakanyaga chini. Ilivyokanyaga chini, yule akaanza kusema hebu nipeleke chooni. Anamuuliza utaweza kutembea? Akanambia ndio.
Sasa kwa sababu alikuwa amezidiwa, hawajaweza kumbeba kule, na maana ilikuwa mara kwanza anapata huduma ya kubebwa huko kote alikotoka mpaka analetwa hospitalini, mpaka anafikishwa odini ni ya kubebwa. Yule akamwambiaje, basi subiri nilete beseni. Akasema hapana bwana, twende bwana nipeleke. Mimi nikamwambiaje, muinue. Akampa support ya kusimama, akasimama. Nikamwambia mwambie twende, akamwambia twende. Basi akawa anaenda. Nikamwambia sasa wewe mwache yeye awe mbele, wewe uwe nyuma. Wiki mbili hajala kitu chochote, lakini amekula hili tunda na kuinuka. Wameenda, walivyofika chooni ya kuingia, akaishia mlangoni, akamwambia twende tugeuze. Akamwambia wewe umesema unahitaji kuja chooni. Akasema nia yangu sio kujisaidia, nia yangu nilikuwa nataka nije mpaka hapa chooni. Akamwambia basi, wakageuka. Akaanza kurudi vile vile tu, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe, anatembea mwenyewe. Alivyofika pale akampandisha pale kitandani akakaa. Alivyokaa akadai, naomba mto. Nikamwambia hapa walivyomwekea hiki kitanda kina square, usiweke mto, kipandishe kitakuwa juu zaidi, akikaa ataona kama amelala kwenye mto kweli. Akapandisha, akapanda pale juu akalala hivi. Alivyolala sasa, mimi nilikaa huku, wale watoto wakasimama huku na babao. Akaanza kumuuliza huyu kijana wake wa kiume, akaanza kumuuliza kwani huyu nani? Akamwambia huyu mama. Akasema amekuja kumbe leo mwenzangu. Akamwambia ndio. Basi mimi ndo nikaenda nikamsalimia, unajisikiaje? Akasema najisikia vizuri. Leo nimetoka nimetembea, wakati mimi mwenyewe nilikuwepo hapo hapo, nimetoka nimetembea, nimekula matunda. Nikamwambia basi ni vizuri, unaendelea vizuri, kazana kula, na hapa kitakachojili sasa hivi ule. Akasema nitakula tu, hamna wasiwasi, nitakula tu. Basi namshukuru Mungu yu mwema, kupitia tunda amepata ufahamu wa kutoka ICU na amejitambua, ameteremka, ametembea na amepanda kitandani akidai mto, na akauliza huyu ni nani, akaambiwa mimi ni nani. Namshukuru Mungu, amepona kwa jina la Yesu.